Mama ananiziba mdomo nisipojue. Oh, mama ananiziba mdomo. Ah, yani huko ni mbali.
Jua linawaka jamani.
Ila sio tutapata tu boda hapo, nafikiri tutapata boda.
Ah, hapana kwa kweli.
Ngoja ngoja, simu yangu nani inaita sana napiga. Samahani, ngoja niongee na mama sasa.
Wewe hapa ongea naye hapa hapa, unaenda huku wapi?
Mama. Sisi tumetoka tulikuja huko Ebeneza huku kituo cha yatima. Se mama ni aibu kwa kweli. Yaani mama huwezi amini, mke wangu alitoa chozi kama mtoto baada ya kuona watoto wale. Sasa mama, shida sio chozi. Yaani yeye mwenyewe anasaulisha, anajisaulisha kama juzi tu hapa ametoa mimba yangu. Yaani mama mimi kashanishinda. Yaani tukifika nyumbani naenda kumpa talaka. Haiwezekani tumeenda pale kituo cha yatima, analia, unaambiwa analia, anagaragara, nimembeba na machela. Mama ananiziba mdomo nisipojue. Oh, mama ananiziba mdomo.
Hivi kadi wewe kumwambia mama eti mimi nimetoa mimba?
Wewe unafanya fikiri ni mazuri. Mimi usiku pale silali na kesho uno langu la Kongo pale, afu wewe unaenda kutoa mimba kweli?
Ndio useme.
Alafu hata tunaenda kule unaanza kujiuliza hii wakati mmoja umeweka mtu yatima.
Kulia sasa kulia na kutoa mimba vinaingilianaje hapo? Kulia na kutoa mimba.
Mimi na uchungu. Wewe utoe mimba yangu afu unaanza kujiuliza ni bonge kaa kimya. Yaani umetoa mimba pale
Ndio mwambie mamako. Kwa umeamua kumwambia
Mimi namwambia yote. Mimi namwambia unaniona Mimi nafanya kazi kuno kinauma hapa nini?
Unamwambia yote.
Wewe ndio mimba kiasi.
Sasa na mimi ya kwako na mimi namwambia yote mamangu.
Sawa.
Wewe unajifanya wewe unajua kutoa siri za kambi.
Tuone nani mama atamsikiliza. Huyu usiku silali na kesha juu nini hapo uenda kuenda kirahisi. Mimi
Ila inaniuma. Yaani ukamwambia mama mimi nimetoa mimba.
Ah. Wewe mimi mwenyewe hapa nina hamu ya kuitwa baba.
Leo nakuua leo.
Wewe.
Au kurudi.